Hapo jana shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF lilikuwa na hafla ya utoaji wa tuzo kwa vipengele mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kipengele cha golikipa bora wa mwaka, mchezaji bora wa mwaka nje na ndani ya bara la Afrika, timu bora ya taifa, klabu bora ya mwaka na vipengele vinginevyo. Lakini moja ya kipengele ambacho kilikuwa kinatolewa macho na wadau wengi wa soka hapa nchini ni kipengele cha mchezaji bora wa mwaka ndani ya bara la Afrika, na sababu kubwa ya kipengele hichi kufuatiliwa zaidi na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania ni kutokana na kuwepo kwa jina la aliyekuwa striker wa zamani wa kikosi cha Young Africans na mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu ulioweza kumalizika, Mkongomani Fiston Kalala Mayele, ambaye kwa sasa anawatumikia matajiri wa kule Misri Pyramid FC ambao amejiunga nao katika dirisha kubwa la usajili. Katika kipengele hichi Mayele alikuwa akishindana na striker wa klabu ya Mamelodi Sundowns kutokea nchini Afrika ya Kusini Peter Shalulile pamoja na winga wa klabu ya Al Ahly Percy Tau. Lakini mwisho wa yote tulishuhudia ya kuwa Percy Tau ndio ambaye aliweza kufanikiwa kuibuka mshindi wa tuzo hiyo. Sasa baada ya kutangazwa kwa Percy Tau kuwa ndo mshindi, hili limeonekana kuwa na dhana tofauti kwa baadhi ya wadau wa soka hapa nchini Tanzania, wakiamini ya kuwa Mayele ndo aliyestahili kubeba tuzo hiyo na wala sio Percy Tau kama CAF ambavyo wameweza kufanya. Na mmoja wa wadau wa soka ambaye ameweza kutoa mawazo yake kukinzana na kile ambacho CAF wameweza kukifanya ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe, ambaye yeye kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika andiko linaloonekana kukinzana kabisa na ushindi huo alioweza kupata Percy Tau, na akiamini ya kuwa Mayele ndo alipaswa kuwa mshindi wa tuzo hiyo. Naomba ninukuu kabisa kile ambacho ameweza kukiandika Ali Kamwe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Ameshinda Percy Tau, wapiga kura wanajua zaidi, lakini kwangu sidhani kama kuna mchezaji ndani ya bara la Afrika aliyekuwa kwenye kiwango bora cha mwaka 2023 zaidi ya Mayele Fiston. Na ziko nyakati tunamweka Mayele Fiston nyuma ya Peter Shalulile kwa sababu tu Shalulile yuko Mamelodi na ana baadhi ya medali kwenye shingo yake. Lakini in terms ya wanachokitoa kwenye pitch bado nitaondoka na Fiston Mayele bila kuwaza mara mbili. Predator Mayele Fiston sio tu top 3, alistahili kuondoka na tuzo yake kabisa. Mwaka 2023 kafanya mabala mengi sana. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukiandika afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe, ambaye ameonekana kabisa kukinzana na kile ambacho wamekiamua CAF cha Percy Tau kuwa ndo mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka 2023 akimzidi Fiston Mayele pamoja na Peter Shalulile. Bana, hii ni Wolves Sports, jina langu ni Florence Renatus. Asante kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo ni kuombe tu usiache kusubscribe.